Kesho tunaamsha sie tuonge mawili mawili hapa. Na sasa mwezi huo umeshasimama saa 8, wacha mimi niende. Tafadhali. Afsa, sijapata kuona bwana.
Swala, swala. Kumekucha Waislamu, swala, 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 swala. Amkeni kuswali Waislamu, swala ni bora kuliko usingizi. Swala, swala, swala. Kumekucha Waislamu, swala, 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 swala.
Kaka Yasir, swala ni lazima kwa kila Muislamu ambaye amefikia balehe na mwenye akili timamu.
Mimi sio bale na wala sina akili timamu, wewe nenda tu kaswali.
Kaka Yasir, pumzi zinakudanganya tu. Tambua.
Nini? Yasin, vipi mwanangu? Unampiga ndugu namna hiyo kwa sababu ya swala baba? Nani pia anataka kunipiga?
Usinitafute nakwambia.
Basi mwanangu.
Kasalini nyinyi mnojaliwa.
Pole baba. Anyanyuka. Nyanyuka. Usilie, usichukie, muombe shifaa. Muombe dua tu yule. Inshallah Mwenyezi Mungu amuondolee. Nenda kasali mwanangu. Unakwenda kumpiga ndugu huyo vibao vya namna hii mwanangu?
Hutaki kutoa maneno makali juu ya mwanao.
Siwezi mwanangu, sisubutu.
Kikubwa tumwombee tu heri. Mimi nimemsamehe leo na kesho.
Fi dunia na akhira.
Dunia wala
Sio yeye tu. Yoyote atakayekufanyia baya, inshallah naomba msamehe mwanangu.
inshallah, inshallah.
Nirudie tena.
Inshallah.
Mungu atakupa moyo.
Acha mimi niwaite jamani.
Inshallah mwanangu. Haya basi. Usilie mwanangu. Ana nini mwanangu Rabbil Alamin? Yasiri huyu kuja kumpiga mzee kibao neno la sala. Ya Rabbi Mwenyezi Mungu wangu. Ndio haya. La ilaha illallah. Mola wangu subhanallah subhanallah. Tena maliza haya nakuja Mungu wangu ya Rabbi Mwokozi wangu Maula.
Mama, Yasir kanipiga tena mama.
Eh?
Na hata bado.
Yasiri huyu lakini kwa nini mwanangu?
Nimesema hata bado nitakuongeza sasa. Hata bado mimi nitakuongeza sasa.
Sala nabii, sala nabii, sala nabii.
Sasa mama,
Pumbavu.
Sala nabii.
Mama mimi hawezi kuniacha mimi nilale ukumbini haya chumbani.
Lakini atakuwa
Hawezi kuniwacha mimi nilale ukumbini haya chumbani.
mama, sikiliza nikwambie. Nimemsubiri mpaka saa 4 ya usiku mama, hapa nimekaa mpaka nikapitwa na usingizi.
Muongo.
Kwa nini umekuwa namna hii lakini? Ya Rabbi Mwenyezi Mungu wewe niokolee mwanangu ya Rabbil Alamin. Mwanangu kasibiwa na nini? Subhana wa ta'ala, astaghfirullah, astaghfirullah. Ya Rasulullah.
Innal mauti la sakarat, hakika ya kifo kina ulevi, roho inauma. Wannazaati naza, wannazaati naza. Utamani kueleza, muda mwingine aseme nini?
Mimi najua tu. Najua tu mimi hapa nyinyi watu wote mna roho mbaya na mimi. Nyinyi hamwezi kuniroga mimi.
Hamwezi kuniroga mimi wote. Njoni niue mimi.
Vumilia tuachana.
Tamaa za maisha, ufahari, mnaniona mimi napata kitu gani? Napata kitu gani kwa mimi hapa? Napata kitu gani nasema? Nyinyi wote waangalie. Kombo jana na maana ilikuwa mimi na wewe tunaongea madamu sio Kombo. Kombo ameniambia tunaamsha leo. Kombo. Sasa kwa nini Kombo toka jana unaniambia kama leo unakufa? Watu wote wachawi hapa. Mimi najua mnanionea choyo sana. Mgeni wa mimi. Nani kama Kombo? Sema nani kama Kombo nasema? Ondoka, ondoka. Kombo. Kombo kiane. Kombo.
Nasemaje? Si hilo tu, amekuja Bashir hapa na Alwatan eti wanatupa mawaidha,
Kwa nini hata kunipa taarifa hizo bwana?
au sio tajiri? Nasema lakini mkeo nahitaji kutenda dhambi tena.
Ondoka Yasiri, ondoka. Yasiri, naomba uondoke.
Kwa kuwa mwenye macho haambiwi tazama. Fikra sahihi huzaa busara, na mawazo mazuri hujenga uelewa tangu enzi.
Sauti, sauti, someni.
والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. فألهمها فجورها وتقواها. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها.
Kauthar. Kauthar, Kauthar.
Mema mahali pake pema, mtu wake huwa mwema.
Yaani wewe mimi nakuta muda wote huu ujinga ujinga wako unaona maana uwe? Eh? Nakwambia wewe. Wewe unaletea mimi pumbavu. Wewe unitambui mimi. Wewe uta jeuri yako wewe. Paka mkubwa wewe. Sasa kuanzia leo utaona kama unakuwa jeuri yako. Natoka huku ninapokwenda, ninaporudi utashika tabia yako, usubiri wewe. Wewe punda kubwa sana wewe.
Mungu wangu, la ilaha illallah, subhanallah. Nini tena jamani ilahi? Mama, hebu nyanyuka kwanza. Kwani vipi?
Yasiri kanipiga.
Nakupiga tena. Kwani yuko wapi mumeo?
Ai, ametoka nje.
Yasin! We Yasin we!
Sasa kuanzia leo utaona kama unakuwa jeuri yako.
Mungu ni Mungu, Wahidul Qahhar, mmoja mteza nguvu.
Idha usnida al-amru bighairi ahliha fantadhiru saa, litakapowekwa jambo mahala si pake, kisubiriwe kiyama.
Mara nyingi kila kinachozaliwa kinakuwa chema, tofauti zinapatikana tu kwenye dunia. Yasir anabaki kuwa mwanao kama nilivyo mimi.
Mimi Yasini basi amenifika mpaka hapa.
Mama Yasir! Mama Yasir! Mama Yasir! Yasir amedondoka mama! Mama Yasir!
Mtume Rasulullah.
Vipi mama?
Semeni yake kulikuwa na nazi. Sasa sijui kitu gani kilichompata hatujui. Mimi ninachokiona sasa hivi tuwahi tumweshe hospitali. Semeni yake kulikuwa na nazi. Sasa sijui kitu gani kilichompata hatujui. Mimi ninachokiona sasa hivi tuwahi tumweshe hospitali.
Shemeji kaenda kuchukua chochote kitu hospitali.
Tumweshe hospitali.
Kula hasidi asili Allahu ya jini shetani adui. Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad amuondolee mwanangu maradhi, amuondolee husna mwanangu, amjalie kula la khair hospitali, yaonekane maradhi ya Rabbil Alamin yaliyomshika na kumfanyia balaa na nuksi na shari. Ya Rabbi Mungu tusaidie, nitakabalie dua langu hili kwa mwanangu.
Maalim Zonga, Mwenyezi Mungu akujalie heri.
Shukuru.
Asante sana kwa msaada wako.
Asante sana.
Asante sana. Mungu akupe moyo mkunjufu, akujazie baraka kwenye maisha yako.
Amin.
Asante.
Omar,
Naam.
kuwa na moyo wa subira. Kuguza ni kazi ngumu sana ndugu yangu.
Inshallah.
Unatakiwa uwe na subira, umrejee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Alhamdulillah.
Sawa?
Alhamdulillah.
Na chochote kitakachotokea tusikose kuambizana ndugu yangu.
Inshallah.
Inshallah.
Asante.
Halaka anni sultania, uko wapi ubebedui? Yasir. Kauli haitoki, chochote kufanyiwa. Ma mata Yasir wala Yahya, hajafa Yasir wala hayuko hai. Familia inatandwa na huzuni.
Suluhu ni kumwomba Allah atuepushie mitihani, atuondolee matatizo.
Familia inatandwa na huzuni.
Kausar, usiwe na mawazo mengi, eh? Usiwe na mawazo ya kishirikina. Ondoa kabisa katika kichwa chako. Muamini Mwenyezi Mungu.
Mungu ndo kila kitu. Hata yaani mimi siamini sana mambo ya kishirikina, namuamini Mwenyezi Mungu. Muamini Mungu, inshallah atasaidia. Haya mama, mimi natoka sababu muda ushafika sasa hivi kwenda madrasa. Nashukuru kwa kuja kuniona. Haya, muombe Mungu.
Bismillah. Omar.
Pale hospitali sisi tulikaa siku 3.
Mola wangu.
Baada ya hapo tukapelekwa tukaenda Muhimbili.
Leo mwanangu unaliza. Alhamdulillah.
Tulipofika kule Muhimbili, wallahi madaktari wamefanya vipimo vyote,
Ya mwenda katoka.
lakini shehe, huwezi kuamini, hakukutwa na tatizo lolote. Vipimo shehe wangu havionyeshi kama na tatizo lolote katika mwili wake.
Subhanallah.
Wallahi madaktari wanatuambia labda tu joto la mwili ni vitu ambavyo
Subhanallah.
hana tatizo lolote wallahi.
Nakuomba uwe na moyo wa subira, uwe na moyo wa hii ni mtihani ya Mwenyezi Mungu. Sasa mama, mimi naomba tuwe na subira. Hii ni mitihani ya Mwenyezi Mungu. Inshallah Mwenyezi Mungu atamuondolea kwa idhini na ufalme wake. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Ya Rabbi Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa ufalme na utukufu wako ya Rabbi. Ya Rabbi, muondolee maradhi mja wako huyu, umuondolee yaqini mja wako huyu, umpe shufaa ya Rabbi, umuondolee kila lililo baya mbele yake ya Rabbil alamin.
Amin. Amin. Amin.
Ya Rabbi, muondolee fitna na uadui unaomkabili ya Rabbil alamin.
Amin.
Kama umemtesa we mwenyewe ya Rabbil alamin, basi wewe ndio mfalme wa kuondoa, na kama umemjaribu basi wewe ndio mbingwa wa kujaribu.
Amin.
Ya Rabbi, tunakuomba kwa ikhlasi zetu ya Rabbil alamin, mfanyie takhfifu mja wako huyu.
Amin.
Amin ya Rabbal
Allahumma anta salam wa minka salam wa ilaika yarji'u salam fahina rabbana bisalam wadkhilna aljannata dar salam tabarakta rabbana dhal jalali wal ikram.
Amin. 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 Amin.
Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la rada lima qadaita wa la yanfa'u dhal jadd minkal jadd. Allahumma rabbana atina fil dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa
ala sayyidina Muhammad alihi
Sahabi wasalam.
ashabihi wa sallim.
wasallam.
Alhamdulillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Haya jamani, ndugu zangu, uguzeni pole, muwe na imani, muwe na subira. Insha Allah tumemwachia Mwenyezi Mungu mwenye Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, naam.
Omar, njoo tuzungumze kidogo ndugu yangu.
Naam,
Ya Rabbi, ya Allah, ya Allah.
Omar, kuna mengi yanasemwa mtaani
sana.
kuhusiana na maradhi ya kaka yako, lakini nachokuhusia ndugu yangu, usiamini chochote katika hayo yanayozungumzwa. Ile ni mitihani ya Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hiyo tumpwekeshe Mwenyezi Mungu. Yule ni mja anamtumikia Mola wake. Usibabaike wala usishtushwe na jambo lolote, kwa sababu wewe ndio muhimili sasa katika maradhi yale.
Hata mimi kuna mengi sana nasikia sana, Na mazungumzo ya watu mtaani wanasema matatizo yote haya yametokana na kuhusiana na zile sehemu wanazofanya kazi wao. Kazi. Wanasema kakatika mwenzake, maradhi alioangushwa ni kwa sababu ya kazi zao zile. Lakini wallahi siamini shirki. Kikubwa namwangalia Mungu wangu ananiongozaje katika imani yangu. Basi.
Alhamdulillah rabbil alamin. Basi hilo ndio jambo zuri na ndio jambo ambalo nimekutoa mbali nije nikufikishie ujumbe wa namna hiyo. Baada ya hapo, maasalamu.
Karibu sana.
Inshallah.
Karibu sana Sheikh.
Uguza pole ndugu yangu.
Amina, amina.
Uwa pole.
Amina.
Una moyo wa subira na uvumilivu.
Sawa.
Inshallah.
Alhamdulillah. Asante Maalim.
Inshallah.
Familia inatandwa na huzuni. Aliyekuwa anakula leo analishwa, kauli haitoki, chochote kufanyiwa.
Yasi mwingi huo. Yasi baba. Yasi mwanangu. Naomba maliza.
Shemeji, naomba nikusaidie.
Sasa hujataka kupika haja upiti kwa kaka. Dada maruja upiti.
Naomba nikusaidie.
Bado.
Acha nionyeshe mimi sawa.
Ujaribu kidogo. Zitafunga kaka yako. Zitafunga za Yasiri.
Mama bora anywe taratibu.
Yasiri nafunga kwa ugusi leo mwanangu.
Allahu Allah, Mungu ni Mungu, Wahidul Qahhar, mmoja mteza nguvu.
Mwanangu leo nakula mimi.
Kumbe jeuri ina kikomo.
Mola wangu. Leo mwanangu unalishwa baba. Alhamdulillah.
Kunywa kiasi.
Viazi.
Kunywa upate nguvu.
Unihubiri mwanangu, nguvu itatoka. Nguvu itatoka wapi?
Katau, umepata taarifa ya Yasir? Mwanangu sasa hivi kaparalyze, haja zote anafanya hapo hapo, kubwa ndogo, yani ujanja wake wote sasa hivi yuko tu kama bwege. Umenielewa
Sikiza, unajua wale jamaa wale itakuwa kule mambo yao.
eh?
Unajua mambo ya uvuvi analogana sana. Juzi juzi tu hapa ulisikia rafiki yake yule nani Kombo yule amefariki yule.
Kombo namjua
Yule jamaa ni vizuri ilivyotokea kwa sababu kijijini hapa alikuwa anasumbua sana.
sana.
Kila mtu anamzungumzia yeye. Unafikiria kitu itakuwaje?
Sasa hivi ukimwona utamwonea huruma.
Ewe Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, wewe ndio tunayekupelekea baraka zetu zote, na wewe ndio mwenye kutupa msaada. Wewe ndio uliompa kazi mume wangu ya uvuvi. Hali ya humu ndani imeshakuwa ya shida, maisha yetu yamekuwa ya dhiki. Utufungulie milango ya riziki, milango ya kheri, utuongoze katika njia iliyokuwa njema ya Rabbil Alamin. Tufungulie ya Rabbi, tuepushe na mitihani. Alhamdulillah Rabbil Alamin.
Mzee wangu samani,
Bila samani.
mimi ni mdogo wake na Yasir. Hali ya kakangu Yasir ni mbaya sana. Sasa nimekuja kwa ajili ya kujua mali zake ambazo ziko hapa ziko kwenye hali gani mpaka sasa hivi. Toka angusho na maradhi hakuna chochote ambacho tunakielewa.
Huyo kaka yako Yasir hapa pwani hapa kwetu hakuna mtu yeyote alikuwa anaelewana naye.
Subhanallah. Subhanallah.
Ukiona mtu anaelewana naye bedui mwenzie, lakini mwema kwake yeye hana urafiki naye.
Subhanallah, subhanallah.
Alikuwa haambiliki kakako. Kakako alikuwa hana heshima, kakako alikuwa fidhuli. Yeye ndio yeye likitembea hivi umgusie chake, unataka si unataka ubaya.
Subhanallah.
Siku moja ulikuja upepo hapa, maboti yote yakaingia pwani kama unavyoona jeshi. Basi kila mmoja akawa kwa boti lake.
Allahu akbar.
Uokoe ushike mtumbu wake, unajitaka akikufuma mwenyewe.
Allahu akbar, subhanallah.
Alikuwa mtu mbaya, alikuwa mtu hana heshima, hamjali mzee wala nini. Hata mzee akikukuta hapo tona linapita tu hapo.
Allahu akbar, subhanallah, subhanallah.
Sasa mtu huwezi kuokoa kitu chake kile moja kwa moja, hata tumbo wake sijui uliko hapo. Na yule mtu alikuwa ni yeye ndio yeye, mibavu ana yeye, nguvu anazo yeye, kila kitu anakijua yeye. Tumeliacha ndugu yangu.
Allahu akbar.
Asante.
Nashukuru sana kwa maelezo yako.
Asante mjukuu wangu. Karibu sana. Tungepata kijana kama wewe hapa kwani, mbona tungestarehe? Kumbe wewe mdogo wako.
Muda mwingine aseme nini, kwa wakati gani? Mema mahali pake pema, mtu wake huwa mwema. Man mata mata, mwenye kufa ufa. Asili ya vumbi ni vumbi, pumzi hadaa.
Ya Latif, Allah, ya Rasulullah, Subhanallah, la ilaha illallah, ya Latif, ya Latif.
Muda mwingi uliopita Mungu aliumba dunia na vyote vilivyomo, majini, binadamu na malaika.
Yasiri mwanangu, Yasiri baba, pole mwanangu, mwanangu maskini, ya Latif Maulana.
Malaika mtoa roho ismuhu Israil, Israil, Israil.
Usilie dada, kubwa umerejesha amana ya watu, na hili ndio Mwenyezi Mungu analokusudia, ndio amependa.
Nimechoka Imamu,
Naam, naam, najua, lakini
nimechoka kufanya hizi dhambi. Nimeamua tu nirudishe, kwa sababu hiyo ni haki yake, ni haki ya Yasiri.
pole,
Mimi siwezi kukaa nayo tena, naomba umfikishie.
huu mzigo utakuwa umeshafika,
Sawa, nashukuru.
lakini kama kuna jingine ambalo umemwasi Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu anataka watu watubu. Wewe wajua, haina haja ya kunielezea mimi, la hasha, usilie.
Fikra sahihi huzaa busara
Wewe unajua Mwenyezi Mungu hapendi, hapendi kabisa.
na mawazo mazuri hujenga uelewa.
Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba hatomsamehe mtu yule Ambaye anafanya zinaa halafu akajisifu, Mwenyezi Mungu kitu hicho kinamchukiza sana, kwamba mie ndio mie, kutembea kwa matau. Hapana, ili hali ushalitambua hilo, hili ndio kubwa. Lazima ufuate masharti haya matatu katika toba. Na toba haina spika, na toba haina matangazo, na toba haina ubwabwa hadharani. Ni wewe na Mola wako tu. Wewe ndio unajua kile kilichokusibu. Wako ambao wamefanya toba inayofungamana na Mwenyezi Mungu, yeye mja na Mola, na wako ambao wamefanya toba yenye kufungana Mola mja na mja. Ama la kwanza ni lazima ujue yale maasi uliyoyafanya, ujue kabisa kwamba hili ndio nilolifanya. La pili, utubu, ulete toba kalile ambalo umelifanya.
Inshallah.
La tatu ni lazima ulete istighfar katika lile ambalo umemkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na istighfar hii, toba hii iwe yenye kuendelea, sio ya kumcheza shere Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi,
Amina rabbil alamin.
alete kheri kwako, akufanyie wepesi katika haya ambayo umelitenda hili na haya ambayo unataka kutubu, atakufanyia wepesi inshallah.
Amina. Amina.
Mungu ni mwenye rehema tena ni mrehemevu mno. Umar, hakikisha kilichokuwa ndani ya bahasha hii, hizo ni pesa ambayo ni